Kanuni za kifedha kwa watu kuchota masurufu imprest, hasa kupitia idara ya intelijensia ya mamlaka hifadhi ya Ngorongoro kwa kisingizio cha kazi maalumu ambayo ndio wangekuwa waangalizi rasmi wa rasilimali za umma. Hapa nitawatajia, watanisamehe maana ni dhambi ya Wamasai imewakuta, watanisamehe, nitawataja mpaka na majina. Atakayechukia itakuwa bahati mbaya, na sio hawa. Ninayo listi ya watu 52. Kwa hiyo namba 1, kuna ndugu anaitwa ndugu Ali Idi Lendikie. Huyu ni meneja wa idara ya intelijensia. Hawa watu wanatokea special branch. Sasa nashangaa mtu kama huyu alichukua shilingi milioni 150 tarehe 1 mwezi wa 3 2024. PV namba ipo. Hii hela unapeleka wapi? Taratibu za serikali zinasema nini? Lakini kuna mwingine huyu naye anaitwa Bwana Edward Mlela. Alichukua milioni 30 tarehe 10 mwezi wa 11, milioni 80 mwaka wa 2023. Alois Mtui alichukua milioni 75 tarehe 11 mwezi huo huo. Mmoja anachukua tarehe 10, mwingine anachukua tarehe 11. Milioni 23, milioni 75. Pastori Mtondo Ndegea alichukua shilingi milioni 55 tarehe 25 mwezi wa 11. Huu mwezi ulikuwa ni wa kufukuzia kuchukua hela kweli kweli.
Kwenye akaunti gani za mamlaka?
Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, account namba nitawapa baadaye. Yani na mambo tulio hapa wanasema utatenda dhambi wakati wa giza, lakini giza linakuwa na masikio. Kuna mahali tu utasikika, utapatikana. Haya, fedha zilizochukuliwa kwa njia masurufu tu imprest bila kufuata kanuni na taratibu za kifedha kuanzia Oktoba hadi Machi ni bilioni 1 na milioni 668 wa imprest. Vijana wasomi wa Kitanzania, sijui usomi wenu siku hizi ni wa kuchota hela za wananchi basi. Na mimi nasisitiza tu kusema kwamba haya yote ni kwa sababu ya dhambi wanayotendea watoto wa jamii ya kifugaji walioko humo ndani, na wataendelea kuliwa na dhambi hiyo hiyo. La nne, Bwana Kiza alipokuja alikuwa ni lifist wa aina yake. Gharama za mafuta ya ndege, yule bwana alikuwa anatembea angani. Kama mliwahi kusikia, kuna siku nilisema tumepata regime ya Bwana Manongi imeondoka. Yule alikuwa anawaambia sijui ni dokta wa namna gani. Sasa amekuja mwingine, regime ya Bwana Kiza. Alikuwa anafanya kazi anatembea kwa ndege. Anatoka anakwenda Zanzibar kwa ndege, anakwenda Bukoba kwa ndege, anakwenda Dar es Salaam kwa ndege. Kumekuwa na matumizi mabaya ya fedha za umma kwa kukodisha ndege kwa kisingizio kuwa inatumika kwa ajili ya shughuli za taasisi, wakati sio kweli. Jedwali hapo chini linakuonyesha tarehe 24 mwezi wa 10 2023, akaunti namba ya hundi inayoishia namba 17 ilichotwa milioni 15 kwa ajili ya ndege. 22 mwezi wa 11 kwenye akaunti inayoishia kwenye hundi inayoishia 42 imechotwa milioni 14. Kwenye tarehe 28 mwezi wa 11 23 hundi inayoishia namba 10 imechotwa milioni 30. Na kwenye tarehe 2 mwezi wa 12, ili tuende watu wajitayarishie kwenda Krismasi kuongoja kwa haraka, imechotwa shilingi milioni 100. Hapo ni milioni 159 Bwana Kiza alikuwa ametumia kwa muda huo. Mhifadhi wa Ngorongoro kulala hoteli ya kitalii kwa gharama ya shilingi milioni 400. Analala hoteli moja inaitwa Member of Grand Melia, zamani ilikuwa inaitwa Wildlife. Mtu huyu kwa siku anatumia dola 1250 kwa siku.
Tumia dola 1,250 kwa muda wa miezi mitatu tu aliyokuwa pale ametumia shilingi milioni 400. Huyo ni Bwana Kiza. Ametumia hizo pesa kwa siku hiyo. Alikuwa anatumia hiyo pesa. Aliyekuwa kamishna wa hifadhi tangu kuteuliwa kwake mwezi wa 10 amekuwa akilala katika hoteli ya kitalii ya Wildlife Lodge Member of Melia iliyopo ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro, na inakadiriwa kuwa hoteli kuwa gharama za kulala hoteli hiyo kwa siku moja ni dola 1250 ambayo ni zaidi ya shilingi milioni 3 kwa siku ambayo amelala hoteli hapo kwa zaidi ya miezi 4, bila kuzingatia kuwa kumekuwepo na uwezo wa yeye kuishi kwenye nyumba aliyokuwa anaishi mtangulizi wake au kutafuta hoteli za gharama nafuu aende kulala Karatu hata kwa shilingi 50,000 kwa siku. Kiasi hiki cha fedha ambacho kimetafunwa na mtu mmoja ndani ya miezi 4 kingeweza kusaidia kusomesha wanafunzi wapatao 154, 98 wa kike na wengine wanaume, wa watoto maskini walioko Ngorongoro. Fedha hizo zimeishia katika hoteli ya kitalii. Sita, kudhibiti shughuli za kimila. Hamjasikia utamaduni kiuchumi na kuzuia wenyeji wa Ngorongoro kwenda nyumbani. Ili tumeanza kutana nalo na Bwana Kiza alipokuja. Wakati wa Manongi tulikuwa hatujawahi kunyimwa kwenda nyumbani. Lakini Kiza alipokuja kwa vile ana element amesahau kwamba ile eneo ni eneo la mseto. Kama ni kunyimwa kuingia pale, kama ni kurushwa kichura ni jambo la kawaida. Kurudishwa watu getini ni jambo la kawaida kwenda Karatu. Watoto mfano mimi wa kwangu binafsi alinyimwa kuingia Ngorongoro kwa sababu hakuwa na nani, lakini anajulikana ni mtu kutoka Ngorongoro. Hata wale waliolipa, wengine walijitolea kulipa, imeshindikana. Kama mlisikia kuna siku mbunge wetu alifanya sherehe kubwa ya tulimsimika kuwa kiongozi wa mila, tukamsimika na bwana mwingine. Siku hizo hakuna kuruhusiwa mtu kuingia Ngorongoro, kama hata ninyi waandishi wa habari usingesubutu kuingia, uruhusiwi hata ulipe nini. Kuna watu wamelipa, thibitisho upo, wamelipa, wamenyimwa, na wengi wamerudia Karatu. Sisi waandishi wa habari mara nyingi tunasema hatupingani na serikali na zoezi linaloendelea, lakini tunakuwa tunaeleza ukweli kwamba nia ya rais inaweza ikawa ni njema kabisa, lakini nia ya wanaume waliomzunguka. Mimi ni mwanaume, lakini nadiriki kusema kwamba wanaume wanamdanganya mama. Na lengo lingine tulishasema, na waziri mkuu anaelewa hili. Shaambia sidhani kama lengo sisi kukaa Ngorongoro, tumewafuga wanyama kwa muda mrefu na tumeishi nao kwa muda mrefu na tunataka bado kuishi nao. Tuachieni tuangalie wanyama wetu. Tuangalie kinachotakiwa, tupange kwamba miaka 100, 200 inayokuja tunakwenda wapi? Ngorongoro inakwenda wapi? Sio usitenge. Sasa leo unanitenga mimi. Nilishawahi kutoa taarifa kwa waziri mkuu kupotea kwa faru walio wengi tu.
Jina mimi naitwa Edward Maura, mwenyekiti wa baraza la wafugaji. Nataka niongeze kwa ufupi tu kubolt yale ambayo katibu wetu wa baraza la wafugaji amesema kwa kina. Lakini kabla sijasema lolote, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mtu ni mlinzi wa rasilimali za nchi hii, bila kujali umetokea sehemu gani au popote pale, wote, na ndivyo katiba inavyotuambia, tuna wajibu ya kulinda rasilimali za nchi hii. Kwa hiyo pamoja na kuwa serikali na watu wengi wanaweza wakachukua taswira kwamba tunasema hivi kwa sababu tunapingana na watu kwenda Msomera. Swala la watu kwenda Msomera ni ajenda tofauti na ubadhirifu wa mali za umma ni ajenda nyingine tofauti. Kwa hiyo pamoja na kuwa zoezi la kuwapeleka watu Msomera bado linaendelea na liendelee tu, sisi ambao tuko ndani Tutaendelea kukemea kwa namna yoyote yoyote yule ambaye anatumia rasilimali yetu, kodi zetu, wapiga kura vibaya kwa kigezo cha wapiga kura. Mwandishi wa habari umeuliza kwamba hizi taarifa mna uhakika nazo? Mimi nimetoa taarifa, ni jukumu la serikali kwenda kuchunguza kama hiyo taarifa ina ukweli au haina ukweli. Tumesema tarehe, tumesema figa, tumesema cheki namba, tumesema na benki iliyoko, tumerahisishia vyombo vyetu vikachunguze. Lakini wakati tunasema haya, yako mambo matatu ambayo nataka niyaseme haraka. La kwanza, tumemaliza taarifa ya ubadhirifu, tunapanga kuja na taarifa ya matumizi mabaya ya uwekezaji ya utalii katika eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Lengo la serikali la kuwatoa watu au kupunguza idadi ya watu kwenye eneo la Ngorongoro ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya conservation. Tunafanya conservation, lakini there is a serious investment ya utalii ambayo inaendelea kwenye lile eneo bila kuangalia wanainvest kwenye eneo gani, bila kuangalia eneo lina umuhimu gani kiikolojia kabla hawajawekeza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.